Kwanza tuanze, wazo la EP limekujaje kwa siku ya leo?
EP imetokana na NandyFestival. Tumeona sio mbaya tukiondoka na nyimbo katika tour yetu, kwa sababu tour itakuwa na miezi kama mitatu hivi, nitakuwa ndani ya tour. So tukaona sio mbaya kuwa na EP yenye ngoma 4. Moja wapo ni hiyo ngoma ambayo unaisikia hapo inaitwa Nimekuzoea.
Bonge la ngoma, bonge la ngoma, hongera sana.
Asante sana.
Kwa hizo ngoma tatu ambazo pengine bado hatujasikia, kuna collab humo ndani kwa hizo nyimbo nyingine?
Wewe nenda utaona tu. Iko pre-order, nyimbo tatu zitakuwa open tarehe 17, lakini kama unahitaji kusikiza iko kwenye all digital platforms, pre-order then utapata.
Kuna shabiki pengine anauliza video ya ngoma hii ambayo tunaisikia hapa inatoka lini labda?
Very soon nikirudi kutoka Kigoma.
Nandy, hongera sana. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanapambana sana, labda pengine kwa wadada ambao pia wanatamani kuingia kwenye career hii, pengine labda siri ya mafanikio hasa nini?
Asante. Asante sana. Kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu, kuwa na juhudi, yani kuwa focus, hicho ndio kitu kikubwa, kuwa focus na kile kitu ambacho unakihitaji. Yes.
For how long labda umechukua muda wako kutengeneza EP yako kwa muda gani labda?
Kama mwezi mmoja. Yeah.
Sawa, tunaelekea Kigoma. By the way, najua utakuwa umejipanga kwa ajili ya mashabiki wako wa Kigoma. So far tupe briefing kuhusiana na kuelekea Kigoma maybe.
Tunaondoka leo alfajiri ya leo saa 10, I think tutakuwa airport wasanii wote na timu yetu nzima. Tutafika huko kesho mapema sana, activation zitaanza mji wa Kigoma mpaka Jumamosi kufikia usiku, siku ya tukio lenyewe.
Tofauti na show, labda kingine ambacho unaenda kufanya Kigoma ni nini?
Ndio hizo activation ambazo nimezisemea.
Okay.
Yeah.
Kwa nini Kigoma kwa mara ya kwanza tunaanzia huko?
Yes, Kigoma ni mji ambao watu wengi wanaona ni mbali kwanza, and then burudani ni chache. Kwa hiyo tukaona sio mbaya NandyFestival kuiweka katika full package na kwenda kuwapa muziki mzuri ya.
Okay, NandyFestival, comment ni nyingi sana. Nandy hajawapa nafasi sana watoto wa kike, amewapa nafasi watoto wa kiume. Labda kwa nini imekuwa hivi?
Hapana, watoto wa kike wako katika mikoa inayofuata. Unajua katika NandyFestival kuna kuaga na mkoa special kwa ajili pia ya wasichana. So nikaamua kwa sababu iko too close, I think tukitoka mkoa wa pili wa tatu ndo unafuata wasichana tu. Kwa hiyo tukaona sio mbaya kuwapa nafasi kwanza wanaume mpaka tutakapofikia hatua kwenda wasichana tu, ili iwe na uniqueness.
Baada ya Kigoma tunaelekea mkoa gani?
Mwanza.
Mwanza. Okay. Sawa bana, tupache ukajiandae na kwa ajili ya safari na vitu kama hivyo.
Asante sana, asante sana.
Lazima mtafune nyama nyingi. Nandy, karibu sana, utuambie kwanza unajisikiaje mpaka leo kuwa hapa na wasanii wenzio, na utuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kwako.
Okay.
Karibu.
Mambo vipi? Okay, nashukuru sana sana kwa uwepo wenu. Kwa yoyote aliyofika hapa kiukweli ina maana kubwa sana sana kwangu na kwa timu nzima na kwa mashabiki wa Nandy. Kilichotuleta hapa ni kupati, lakini tukaona sio mbaya Road to NandyFestival, tukaamua kuachia EP, lakini katika EP kuna nyimbo 4. Umo ndani itatoka nyimbo moja tu, lakini nyingine tatu zitakuwa pre-order kwenye all digital platforms. Kwa hiyo kwa muda wa usiku wa leo ninavyoongea hivi tayari imeshaachiwa kwenye digital platforms zote, lakini nyinyi ndio mtakuwa wa kwanza kuisikia hapa. Hamna serious performance, lakini mmeteuliwa mwa wa kwanza kuisikia na kuenjoy nao ili tupate pamoja na tucheze pamoja. Ni hivyo. Simple. Simple.
Je, ulikuwa unaniita?
Yes.
Umemaliza kusema?
Yeah.
Subiri kidogo DJ, DJ subiri kidogo. DJ subiri kidogo. Okay, Nandy, najua watu wanataka uirudie hii ngoma, lakini naomba niwaite wasanii wenzako ambao wako hapa ili waweze kushow love nao hapa jukwani. Baba Levo, Babantu, Wana wote akina Whozu na nini na vitu kama hivyo, Sergeant Kidoti, wote tuwe hapa. Kidoa, naomba tuende pale wakati tunarudia hili goma tena, au vipi eh? DJ, twenzetu.